Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikukaribishe wewe mtazamaji ambaye bado kwanza hujajiunga nasi, nikuombe sana ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Tunaenda kuangalia mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea, lakini kabla ya hapo nitoe pole kwa wahanga waliokumbwa na dhoruba ya kudondokewa na jengo la ghorofa pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tunawatakia majeruhi wote haueni ya kupona kwa haraka, na wale ambao wamepoteza wapendwa wao, basi tunaomba Mungu awape ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Brother, habari za majira haya?
Habari mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi pia niwe pamoja na wewe niwape pole wa Tanzania wote waliopata majanga yale ya kuangukiwa na gorofa pale Kariakoo. Mwenyezi Mungu wale marehemu 13 aweke sehemu salama.
Wameongezeka, waziri mkuu amesema jumla hapo 16.
Basi Mwenyezi Mungu aweke mahali pema peponi. Na wale ndugu zetu ambao wana majeruhi bado wako taabani, basi Mwenyezi Mungu awaafu waweze kuishi vizuri, wapate afya nzuri.
Tunaenda kuangazia mchezo wa kupiga nyundo, shoka, panga, kila kitu ambacho kinahitajika kwenye swala zima la ujenzi ama kufyeka msitu, basi unabidi kitumiwe kwa ajili ya kuiangamiza Guinea Benjamin Mkapa, mchezo ambao unatazamwa kuwa na ushindani mkubwa. Kwa sababu gani? Golikipa Aishi Manula bila shaka atasimama kesho kwa upande wa Taifa Stars ndo, na ni golikipa wa Simba Sports Club, lakini kwa upande wa Guinea golikipa Moussa Camara vile vile na yeye atasimama kwa upande wa Guinea, lakini vile vile yeye ni golikipa kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo ni vita ya magolikipa wa Simba wa wote wawili. Mchezo utakuwaje?
Mchezo utakuwa mzuri, utakuwa mzuri kwa sababu timu zote mbili zinahitaji kufuzu. Kwa hiyo lazima watacheza mchezo mkubwa, mchezo wa akili ili kuhakikisha mtu anafuzu. Na bahati ya pekee mchezo huu tunamalizia nyumbani, ambapo tunaweza kuchukua kama nilivyosema, tuna uwezo wa kupata waangaliaji wengi. Ina maana Watanzania wengi waende kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhakikisha tunawapa nguvu wachezaji wetu, kwani wapenzi ni washabiki, ni wachezaji wa 12 kwenye dimba la uwanja, kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania twende wengi, twende kwa wingi, tukawashangilie timu ya taifa, hatimaye tupate ushindi na tuweze kuvuka na kuingia kwenye AFCON.
Tumeona Taifa Stars imepata matokeo chanya dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao umefanyika kule nchini Demokrasia ya Kongo, Taifa Stars ikiwa wageni, Ethiopia wakiwa wenyeji, na tumeona namna ambavyo wachezaji walijituma na wengi wakasema kama Stars ingecheza vile basi michezo yote bila shaka hivi sasa tungekuwa tumefuzu, lakini bado tuna mchezo mmoja. Tumeangalia mchezo wa DR Congo dhidi ya Guinea, mchezo ambao Guinea amepata alama 3 akiwa nyumbani, akipata alama 9 dhidi ya DR Congo. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwelikweli, lakini Guinea kwa uzoefu wao na wachezaji wao wameonekana kuwa imara zaidi, wakishambulia ngome ya DR Congo na kupata bao lililowasababisha wapate alama 3. Wanakuja Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani wa Taifa Stars. Mchezo ni mgumu kwelikweli kwa sababu timu zote mbili zinahitaji kufuzu. Yeyote atakayeshinda kwenye mchezo huo basi ndiye huyo anakata tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki AFCON 2025 kule Morocco. Taifa Stars wafanye nini kuhakikisha kwamba hawaruhusu goli, lakini wanapata goli la ushindi ama magoli ya ushindi kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza mimi niseme na niwalaumu wa Kongo watufanyia vibaya, kwa sababu Wakongo ni majirani zetu, Wakongo tuko nao, lakini imefikia kuwaachia Guinea ili sisi tupate shida. Suluba hii tunaipata sisi kwenye mechi inayokuja kwa sababu ya Wakongo.
Hiyo huruma ya Wakongo unawalaumuje Wakongo wakati Mkongo mwenyewe wewe amekulamba nyumbani na ugenini, amekupiga ndani nje kwa lugha nyepesi, lakini wewe umeshindwa kumalizana na Ethiopia ndani nje, wewe anakuachia naye mfupa umalizane naye Guinea. Yeye hataki lawama, Guinea malizana naye huyo Mtanzania, na wewe Mtanzania malizana naye huyo mgeni, mimi sitaki lawama.
Mpira wacheza Mkongo na Guinea, Mkongo acheza mpira slow, acheza mpira mdogo, sio mpira mkubwa, ambapo angao Mkongo anahitaji pointi yeye, asingecheza vile.
Asingecheza vile.
Asingecheza vile.
Kwa hiyo tumlaumu Kongo au tumlaumu nani?
Tuwalaumu wa Kongo, wametunyima sisi nafasi.
Ah bwana.
Ila sisi kwa sababu ni Watanzania tuna uwezo, tutaitafuta wenyewe nafasi hiyo kwa jasho na damu. Tutapata nafasi.
Tutapata nafasi.
Kwa jasho na damu. Alafu sisi tutaonyesha Wakongo kwamba sisi ni Watanzania tunaupiga mwingi.
Kwa jicho la ufundi uwanjani wachezaji wafanye nini?
Wachezaji kwanza wafuate maelekezo ya mwalimu. Kwa uzuri pale Taifa Stars sasa hivi kuna makocha kidogo wazawa, wote wana uwezo mkubwa wa kuona mchezaji gani anafaa naye na fiti nani afiti, na ndio maana utakuta list ya Taifa Stars inafanya vizuri Kwa sababu kuna watu majemedali pale, majenerali ambao wanajua mpira ndio wamewekwa pale. Ndio maana tumeshinda mechi wapi? Ya kule. Tunawafunga. Na sisi tunaweka rekodi ya kupiga nje ndani. Kwa hiyo Guinea tunampiga nje ndani. Tumempiga kwao na kesho tunampiga hapa. Tunawaambia Wakongo wasubiri mbele ya safari.
Acha utani bwana.
Tunawaambia na tunao. Sababu bado tuna kisasi nao na wao Wakongo nao.
Mtakutana naye wapi, kwenye makundi au wapi?
Ndio huko kwenye makundi tutakwenda kutakutana tu. Kama sio kwenye makundi, kwenye mtoano tutakula nao.
Ah bwana, una kikosi cha kuweza kufika hatua ya robo finali mpaka finali?
Kesho tunaenda. Kesho tunawaonyesha kwamba tunawapiga Guinea, alafu tunaingia kwenye tuna qualify AFCON, alafu tutakutana nao kule sisi wale.
Kwa uchache tumwangalie golikipa Camara dhidi ya Aishi Manula. Wagolikipa wote wawili wako kwenye klabu moja kwa maana ya Simba Sports Club, lakini kesho wanacheza kwenye timu mbili tofauti, wanatumikia mataifa yao. Aishi Manula yuko katika timu yake ya taifa kwa maana ya Taifa Stars, lakini golikipa Moussa Camara yuko kwenye timu yake ya taifa ya Guinea. Nani unamwona ana nafasi ya kufanya vizuri kuliko mwingine?
Makipa wote kwanza, Simba wana furaha. Wana furaha kwa sababu makipa wote wawili ndio wanacheza kesho. Upande wa Guinea anacheza Moussa Camara na upande wa Tanzania Taifa Stars anacheza Aishi Manula. Kwa hiyo wale wote ni makipa wa Simba. Sisi tunachosema tunaangalia mpira uwanjani, hiyo tunahitaji tushinde kwa hali yoyote. Awe kipa Camara, awe kipa nani, tunahitaji tushinde. Utanzania kwanza, mengine baadaye.
Tanzania kwanza?
Mengine baadaye.
Kwa hiyo kesho Moussa Camara unamwombea limkute lolote.
Lolote limkute kwa sababu tunahitaji kwenda mbele. Hatuhitaji urafiki kwenye lile. Tunahitaji kwenda mbele, urafiki upo kwenye klabu.
Wenyewe wengine wakamlaumu kusema, "Eh bwana, umewachia Watanzania kwa sababu wewe unacheza timu ya Simba, Watanzania wamekurubuni rubuni, umewaachia na wenyewe wamepata ushindi, sisi tumetolewa."
Ndio maana mpira ulikochezwa atafungwa magoli ya kifundi. Hata kipa huwezi kumlaumu.
Huwezi kulaumu.
Huwezi kumlaumu kipa, magoli atakayefungwa kesho utakuja kuniambia.
Kweli kabisa.
Halaumiwi kipa. Atafunga magoli ya atafunga magoli ya ubaya ubwela.
Au ndo kurujwa ni ya mzee Magoma itafanya kazi.
Kazi na ubaya ubwela utafanya kazi kesho. Kila mtu mwenye uwezo wake aingize pale, mwenye mbinu yake aingize pale. Kama wewe uogopi, kesho pale pale utajua.
Kwa hiyo kesho Yanga na Simba waungane.
Tuwe kitu kimoja, ubaya ubwela ufanye kazi, wewe uogopi fanye kazi, na ile kujuani ya mzee Magoma naye ikafanye kazi. Tuhakikishe Taifa Stars ina qualify.
Tunaweza kufuzu kweli?
Tuna asilimia kubwa. Mimi na asilimia kubwa, sina hata pressure na mchezo ule kwanza.
Acha utani
kabisa, sina pressure. Kwanza kesho tunafanya maombolezi kwa wale ndugu zetu waliokufa, tunafanya maombolezi kupitia mechi ile. Kwa hiyo tutawaenzi kupitia ile mechi kesho.
Hata nimemwona bila shaka kocha mkuu wa klabu, kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars amesema kwamba mechi ya kesho itatumika kwa ajili ya kutoa huzuni au kuwapoza Watanzania kutokana na janga la kudondoka kwa ghorofa pale Kariakoo ambalo limesababisha maafa makubwa kwa maana ya wengine kupata majeraha, lakini wengine vile vile wakipoteza maisha. Wanasema mchezo wa kesho utatumika kwa ajili ya kutoa faraja kwa Watanzania. Ni kweli alichokisema kinaenda kutokea?
Tutasaidiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kutoa pole, na sisi kama Taifa Stars tutamfuta machozi mama kwa kupata magoli mazuri na kupata ushindi. Tutakwenda mbele. Mama tuko naye na kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Shukrani sana.
Asante sana.